Familia yangu. Na mtu akinikosea naumia, naona kweli au basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki kunipata shilingi 10, mdogo wangu Mbosso tumeishi vizuri sana. Sana, ana discipline, ana adabu, anampenda, anampenda, yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua. Unajua Mbosso anapata shilingi ngapi sasa? Milioni 50 shilingi. Kwa katika milioni 50 kama na 60 pia na mali yangu pale milioni 30. Na kiasi kusoma na show. Kuna maana zile 30 30 zangu zilikuwa nasoma. Lakini mdogo wangu na mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kubishana. Kwa nini wewe sasa hivi umeshafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kulete roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwa sasa basi mimi nakuuliza, na kwa basi yeye kuja uko tayari kwa sababu kunipa fedha. Kama mdogo sasa nataka nifanye kwa mdogo wangu. Mimi nitaishi kwako bana. Mimi ndio tumeishi vizuri. Mambo ya muziki. Lava Lava. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kim, nikamwambia Kim, ongea na Lava Lava. Kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda. Na watu wengi wanatengeneza kwa mitazamo kwamba lebo Wasafi haimpushi Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kazi Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, natakiwa yeye hapa afu baadaye aende. Hata ufanyeje? Haiwezi kuwa unachotaka nini? Ni kijana ana talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, anaweza creative, anajituma. Nilikuwa niko nyumbani pia jana. Lava Lava nilikuwa naye mara nyingi sana ndo asichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia amekuwa ameisha kwa psychology anataka naye pia kumsimamia aje mdogo wangu nitampa free release naye. Nimesha vizuri. Hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Kaja Lava Lava, kuzungumza naye kwa mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki nikuache. Uko tayari? Basi kwa nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanya project. Sio unanielewa? Nikamwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa mtoza nini? Pia kuvunja heshima, pia kukosa adabu, pia kufanya. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu mikataba sio issue ya kudili. Ila ukitaka kujifanya wewe kiburi, wala unahitaji jeuri. Ndio nakuwa iko hivyo tu. Basi zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi ni msanii anakuja na mimi siwaji mtu fanya ambaye labda nampa mtu nusu nusu kwa sababu anataka kufanya msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kutitu kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao wanazaniaga mimi msanii wasanii sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambazo ni mimi. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale akiuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kae nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Sasa vizuri. Ila nyingi sana. Nikaa nao sio vizuri kuzungumza sababu nakuwa kama na watu kimoja, kitu kimoja ambacho watu hawakielewi.
Hata wengine sio.
Hata wengine sio Wasafi. Sometimes wanaona wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivi, nitakusaidia. Unaona, kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi hawavifahamu, nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu hapo huko. Sio mwanamuziki wa hivyo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza kukuandikia bolingo, naweza kukuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Nakuletea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata faida. Sasa kutoka kwa ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta ya kuandika yuko vipi.
Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu time ukiona mtu anaongea anaweza katia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaa wanajidanganya, unajua Diamond yaani amefoka sana kwenye biashara ndio maana mimi sifalii kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia biti ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, maana nimetumia IQ kubwa sana. Mbona ungefika wewe ungeanza kunieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, ikifika pale kusalimia tu how are you? Unjani. Wewe ukiona unaona kama chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona ikifika kwenye shoe nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba unajua mfanya biashara, sio biashara, mimi na talent. Kwa naweza kuandika mziki wowote na nikacheza nao mziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yaani hiyo ndio kwanza, hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya muziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Ndivyo unacheza utafanya. Hizo ni madagaje ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbreak, si nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote. Yaani ndio silaha yangu kubwa. Kwa sasa ilivyo wanaweka vitu vile hapo clear vitatu. Cha kwanza, usijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara. Kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo, ni kubwa sana. Weka sikiza nyimbo zake, nyimbo unayoiona. Hata ukiona nimeandika kama makuzi, sio makuzi. Unashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wanafanya nini, shu labda wana maiti shu shu shu. Zile techniques ambazo unatakiwa na talent ujue unaandika nini. Umeelewa? Haya, kwa kuna hivyo kwa wasanii wanapokuja pale kama lebo, jukumu langu mimi kwanza nasaini, napenda kusaini wasanii ambao wana talent wao wenyewe waweze kuandika nyimbo zao. Na mimi Mungu kanibariki wasanii wangu wengi walioandika wasaini wao wenyewe wanakuwa wanajiweza. Wakifika pale mimi nawapa misaada ya kwamba wanawezaje kuwa msulinondo. Yaani usiwe tu msanii wa kawaida kawaida, kwa sababu kwenye soko watu wengi wanatoa nyimbo ambazo nao nyimbo zao ni nzuri, sasa uheshimu nyimbo kila mtu. Kwa hiyo unapotoa ili maneno yasiwe mengi, hakikisha unakaza kwenye hichi, hakikisha hapo unaweka hivi. Yeah, inakuwa hivyo. Kwa mtu akitoka Wasafi anakuwa sio tu lebo, ni shule, ashajua namna ya kujibrand, ashajua namna ya afanye nini, akikutana na mic azungumze nini, inakuwa hivyo. Sasa kwa wengine wao sijui wao wanaendesha vipi taratibu zao, na naheshimu na sijui mambo yanaendaje. Unajua kwenye kila mtu kutoka kwenye lebo kuna mambo mawili au matatu, sababu tofauti tofauti. Kuna wanaotaka kutoka kwenye lebo kwa sababu washafikia hatua yao wenyewe wanaweza kujisimamia. Kuna ambao wanatoka kwenye lebo kwa sababu lebo haiwawezeshi. Sio, umeelewa hapo? Kuna wanaotaka kutoka kwenye lebo kwa sababu lebo haitimizi wajibu wake, haiwawezeshi wasanii. Kwa sana na kama ndugu yangu, kama tumekubaliana hivi na hivi na hivi, lakini wafanyike na hiki, basi kabidi mimi nitoke. Lakini kuna wasanii ambao wakitaka kutoka, wanatoka kwenye lebo kwa sababu washafikia kwenye mafanikio makubwa, wanaona sasa ilipo bana lebo, mimi nashukuru tumeishi vizuri, sasa mimi nataka nikaanzishe changu mimi mwenyewe. Sasa kati ya watu wote wawili na mikataba yote ya lebo ina haki ya mtu anayotaka kutoka. Sasa inapofikia hatua hiyo, inatakiwa yule kulingana na situation yake kuongea na jopo lake au na sheria. Hapo inakuwa hamna masuala ya uonevu, hamna kuonewa, hamna, ni makubaliano ambayo yameingia. Kwa kama unahisi lebo kutendea haki, chukua na sheria wako, nenda mahakamani au nenda BASATA, taratibu zifuatwe kulingana na watu, tunatakiwa tukubaliane hivi na hivi, lakini mkataba wafanye hivi. Mimi natakiwa niachiwe hivi kwa sababu alishindwa kufanya hiki na hiki na hiki. Na wewe ambaye ushaona mafanikio makubwa, ushatengeneza fedha, pia una haki kita kutoka. Bwana, tulikubaliana mimi nishapata mafanikio, nikitaka kutoka natakiwa nilipe hiki. Sasa nimefikisha hiki, naomba ni kilipe hichi ili niweze kufanya kazi yangu pembeni tofauti. Unajua, kwa bahati mbaya zamani, nitakwambia kweli, zamani hata nchi Na walikuwa wanaongoza hawakuwa wana pengine kujua uhalisia sana wa kwenye mziki unafanyaje, kwenye in terms of watu wanaweza kufanya nini, akafikia wapi, akapata nini na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa kama viongozi wakisikia kuna mwananchi analalamika, lazima waone kwa nini huyu anaonewa. Alafu kumbuka wanaolalamikiwa wanakuwa ni watu ambao majaji, kwa sababu si ndio level. Kwa lazima serikali au viongozi waone kama huyu mbona anaonewa. Lakini tunaishukuru serikali, na hii ni wapongeze sana, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikutana na hizo mwanzo, na nilitumika kama mfano bora wa kuzungumza nao na kuelewesha kama jamani, biashara zetu zipo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kuna mtu kutoka kwenye hivi, kuna mtu kutoka kwenye hivi. Kwa mtu akija, msikilizeni muone kwamba na nyinyi muangalie, kwa utokaji wa huyu hapana, mwenye haki ni huyu. Kwa amekuwa akisaidia kuendesha hayo vizuri sana. Akae tu serikali upande mmoja, tikisa umekuja msanii unataka kutoka kwa au utoke, hapana. Hiyo. Sasa ukienda kama pale BASATA na especially kama Dr. Mapana, anampongeza sana, ni mtu ambaye anaelewa sana mambo ya muziki, ni mtu ambaye anaelewa mikataba na biashara ya muziki. Kwa hiyo ukifika pale kulingana na uhalisia wako, aidha kama msanii ana haki, msanii anapewa haki yake. Aidha kama lebo ina haki, lebo inapewa haki yake. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wananchi lazima watambue na wafahamu ni biashara. Yaani watu wakishaingia, aidha mtu unajua sasa msanii unajua akitaka kusaini mara ya kwanza anakuwa yeye atakusaini tu. Sisi tusharudisha watu mawakili wao pale. Shakuja mtu atakusaini, mimi ni saini tu, ambia kaleta familia yako, hata mzazi wako. Si pale sasa mpaka tunawarekodi kabisa saini tu. Mimi na mabibi kwa yuko pembeni. Fulani bin fulani, nimesaini mkataba huu. Nimeridhika, nimeusoma, nimeridhika. Na mwanasheria wao kwa pembeni. Ili baadaye mtu asiseme kama unajua hivyo kibinadamu. Lakini uhalisia ni kwamba inakuwa ni mikataba ya kibiashara, na zile kama lengo kimsingi na kweli wanakuwa unajua mtu lake angeweza kuipeleka hapa kwenye kulima mahindi,